Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati huu na neema ambayo amenipa ya huu wokovu. Kati ya vitu ambavyo mimi navithamini sana kwenye siku hizi ninazoishi ni hii zawadi ambayo Mungu amenipa ya wokovu. Ninaitazama kwamba ni zawadi kwa sababu sioni kama nilikuwa nastahili. Wako watu ambao huenda walikuwa nastahili hawakupata hiyo zawadi, ambao huenda jamii ilikuwa inawatazamia kwamba ni watu wenye adabu, wenye nidhamu, wanaoonekana kuwa wastaarabu, lakini mimi sioni kama nilikuwa nastahili kupata hii zawadi kwa namna nikiangalia maisha yangu na siku zilizopita. Ninachokisema ni kwamba wewe kuokoka inawezekana, isipokuwa mpaka sasa inaonekana ni vigumu na umeshindwa kutoka kwenye shida, kwenye taabu ulizonazo kwa sababu ya kukataa kutoa ushirikiano. Mungu anachokihitaji ni wewe kutoa ushirikiano tu, kwamba ukitoa ushirikiano, yeye hashindwi kukutoa kwenye hiyo shida, hashindwi kukutoa kwenye ulevi, hashindwi kukutoa kwenye bangi, hashindwi kukutoa kwenye madawa ya kulevya, hashindwi kukutoa kwenye magonjwa, hashindwi kukutoa kwenye taabu na mateso ya ndoa. Uwezekano wa kukutoa hapo hupo. Uwezekano wa kukutoa kwenye tamaa ya zinaa upo, isipokuwa wewe hujakubali kutoa ushirikiano. Mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu sioni kama kulikuwa kuna uwezekano wa mimi kuokoka. Sioni kwamba ulikuweko uwezekano, sioni kwa maisha ambayo niliwahi kuishi, maisha ya kirasta, maisha ya dhambi dhambi tu, makundi niliyokuwa nashirikiana nayo, marafiki niliyokuwa nao, sioni kama kulikuwa kuna uwezekano, sioni. Maana nikitazama naona wako watu ambao walikuwa ni wastaarabu, ambao huenda wao walikuwa na haki ya kupewa zawadi hii ya wokovu, lakini sio mimi. Mimi nikiangalia wewe, naona ulikuwa una haki ya kuipata hii zawadi kuliko mimi, lakini ninapoona Mungu kanipa mimi zawadi hii ya wokovu, na huenda watu ambao nilikuwa nao wengi hajawapa hii zawadi, ndipo ninaona sababu ya kumshukuru Mungu sana. Ninaona sababu za kumtaja Mungu kwa neema sana, kumtaja Mungu sana. Mimi nikwambie wewe, kuokoka inawezekana, kwa sababu nina uhakika hakuna mtu ambaye alikuwa anatazamia kwamba mimi leo ninaweza kuishi maisha haya, kwamba mimi leo naweza kumtaja Mungu kwa namna hizi. Sioni. Ninachosema ni kwamba wewe amua, fanya maamuzi ya kumtaja Mungu, fanya maamuzi tu ya kuokoka, fanya maamuzi ya kuamua kuokoka. Na Mungu anakuhitaji sana. Mungu anakuhitaji sana. Mungu anakupenda sana kuliko wewe unavyojipenda. Ni rahisi sana mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya mali, kutoa uhai wake kwa ajili ya mwenye haki. Wako watu walishawahi kufa wakiwapigania wenye haki, lakini ni vigumu sana mtu kufa kwa ajili ya waovu. Sasa hebu jaribu kufikiri, Kristo aliamua kufa kwa ajili ya waovu, kwa ajili ya waovu kama mimi na wewe. Mpendwa, hebu fanya maamuzi. Kuokoka inawezekana. Kama mimi niliokoka, wewe hashindwi kukuokoa, kwa sababu Mungu ni mwanademokrasia. Yeye hufanya maamuzi ya kidemokrasia, hutoa ushawishi, na anataka wewe ukubali anapokushawishi. Hakulazimishi kuokoka, yaani anataka wewe uamue. Anakueleza faida za wokovu, na anapokueleza faida anasema sasa amua. Pendwa, mimi moja ya faida ambayo nimeipata kwenye huu wokovu ni pamoja na moyo kutulizwa. Hauna mahangaiko, haukimbizwi na chochote. Nafahamu kwamba moyo unakimbizwa na maisha, mahangaiko ya hapa pale. Hey, labda nikaishi Mwanza, labda nikaishi Mbeya, labda nikaishi Dar es Salaam, labda nikaishi Kigoma, huenda huko maisha yatakuwa sawa. Ni kwa sababu moyo haujatulia. Mpendwa, moyo haujatulia. Usipotulia moyo, kila mahali utakapokaa utahisi unakimbizwa, utahisi unakimbizwa na ugumu wa maisha.
Maisha sio magumu kiasi hicho, sio magumu kwa sura hiyo. Maisha ni mepesi, ila akili haijatulia. Akili ikitulia, maisha yanaenda, mambo yanaenda. Mpendwa, kilichokufanya huo unakimbizwa moyo sio kukosa ajira, sio kukosa ajira, ni moyo haujatulia. Ibada zina uwezo wa kutuliza moyo. Wokovu unautuliza moyo sana sana. Nilikuwa mtu ambaye magonjwa yalikuwa yakini kila mara ni magonjwa. Yani kila mara unakuta ni ugonjwa, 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 magonjwa. Lakini nimetulia, wokovu umetuliza. Na siku nyingi, miaka miaka mimi dawa sijawahi kunywa. Miaka miaka imepita tangu niushike wokovu sijawahi kunywa dawa. Mungu amenipa tulizo. Hizo ni advance tu, ni advance tu ambazo zinafanya yani huo unaona kwamba mi Mungu nitakutaja sana. Nitakutaja sana. Tamaa za wanawake hakuna. Yani unaona tu kabisa kwamba Mungu, mimi nafikiri nitakushika sana wewe. Nitakushika sana kwa siku nyingi zijazo. Sasa hebu naomba toa ushirikiano.
Nengulile lyombo nenguniani nepatile ukimbi sukuru twale kupirikishele gwe mfujufujwe nilugutama n'abamanyiri bikupirikishe
Toa ushirikiano. Nakwambia ujana una mwisho, ujana una mwisho. Dunia na mambo yake yote vinapita, lakini neno la Mungu la dumu milele. Ujana unapita, ubinti unapita.
abasonga bikupirikishe nabo
Nakwambia umri unapita, huo ubinti ule ujana huo unapita, unapita, utachoka wewe, utakongoroka wewe, wako waliokutangulia washachoka.
twingira mwe
Unapomwona bibi jua alikuwa kijana, unapomwona babu jua alikuwa kijana, unapomwona mama jua alikuwa binti, unapomwona baba jua alikuwa kijana, alikuwa handsome na yeye. Wewe unapowaona watu wanatembelea magongo ni walemavu, jua walikuwa wazima. Kuna vitu walikutana navyo, kuna mambo walikutana nayo. Unapokuta mtu mabega yameinuka, wanakuambia ameathirika, jua na yeye alikuwa smart boy, alikuwa smart girl, lakini ndo kafika huko. Mpendwa, mshike Mungu. Unaposikia mtu amechanganyikiwa, kafilisika, kufilisika, hawafilisiki mafukara, wanafilisika matajiri. Maana yake alikuwa nazo, amefilisika, zimekwisha, ndio maana amechanganyikiwa, yuko hivi. Sasa nakushauri tu, njoo kwa Kristo, njoo kwa Mungu, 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 njoo kwa Mungu mpendwa, njoo kwa Mungu. Yeye anahitaji tu ushirikiano wako. Ukitoa ushirikiano, basi umepona.
Yawe mkubwa
Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.
hapa nilipofika, asante.